Hello amazing viewers wa Zamakale Fashion, karibuni tena katika chaneli yetu pendwa inawaletea mitindo mbalimbali ya mavazi ya Kiafrika. Na leo tunaenda kuongezea design mbili au tatu za mavazi ambayo nimeweza kuwaletea katika chaneli yangu hii nzuri kabisa ya mitindo ya vitenge kutoka jamii mbalimbali na kutokana na utamaduni wa sehemu husika. Lakini kutokana na maendeleo ya teknolojia ambapo sasa watu wanaweza wakanisheti kitu ambacho ni kizuri kulingana na kuchukua mitindo mbalimbali na kuweza kuunda mitindo yao tofauti. Mitindo ambayo naweza kuelezea hapa leo ni mtindo wa bubu wa kitenge. Kama unavyojua bubu inakuwa inashonwa kwa vitambaa laini, lakini kwa hii tumetumia mtindo wa vitenge au tumetumia material ambayo ni vitenge, lakini kutengeneza bubu nzuri za kisasa na za kuvutia. Mtindo huu ni mtindo maarufu sana kwa nchi za Nigeria na zile tunasema nchi za Kiarabu, lakini hapa tumekuja kuweka kwenye mtindo, tumeweza kutohoa na kuunda mtindo wa Swahili fashion, lakini ni bubu tunaosema ni bubu za Kiswahili za Waswahili za jamii za Kiswahili kwa kutumia kitenge. Kwa hiyo kitenge kimetumika katika kutengeneza magauni haya marefu mazuri, magauni ambayo mara nyingi hupendwa kuvaa na wanawake ambao huwa hawapendi kuonesha maungo yao wazi, au tunaweza kusema ni mtindo wa mavazi ya heshima na stara. Magauni haya mara nyingi hupendwa kuvaliwa na wanawake ambao wenye miili mikubwa sometimes. Hii ni kutokana kwamba kwa sababu inaipa mwili kuweza kupumua na kuingiza hewa, lakini vile vile wengine huvaa kwa ajili ya muonekano mzuri, kupata ile appearance nzuri mbele za watu. Lakini vile vile mavazi haya ni kiashiria cha heshima mbele ya jamii, kulingana kwamba utamaduni wa Kiswahili au utamaduni wa mwanamke wa Kiafrika huwa hapendi kuacha ukiwa wazi. Kwa hiyo anavaa vazi hili kuweza kumuonesha kwamba ni mtu mwenye staha katika jamii. Hivyo katika video hii nimeweza kuwaletea mitindo mbalimbali ya magauni ya vitenge ambayo sometimes tunaweza kusema ni mchanganyiko wa staili mbalimbali ambao tumeja kuunda fashion aina moja, lakini utakuja kuona sketi na blouse yake ya vitenge ambao nayo umeundwa kimaridadi kabisa. Ukiangalia mshono huu ni mshono ambao umezingatia vigezo vyote vya kuwa na staha, au mwanamke akivaa anaonekana ni mtu ambaye ana staha zote mbele ya jamii. Hivyo ni kukaribisha kuweza kutazama video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na pia uweze kujua ni kitu gani ambacho nimeweza kuandalia. Guys, angalia mshono huu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na pia utajua jinsi gani ambavyo nimeweza kuwaletea mitindo mbalimbali ya vitenge ambayo ni mizuri na inavutia mbele ya jamii. Na we kama ukiupenda basi ni ruksa kwenda kutumia mtindo huu ili kuweza kupata kile kitu kizuri ambacho utakipenda. Lakini niweze kutoa shout out kwa Gwabi Collection. Unaweza kaenda Instagram na ukamsearch mtu anaitwa Gwabi Collection, ndiyo mmiliki wa video hizi. Kwa hiyo nimeweza kutumia kama reference kwa kuweza kujifunza na kuweza kuwaonesha kile kitu ambacho nitaka kuwaonesha siku ya leo. Kwa hiyo shout out kwa Gwabi Collection. Unaweza kwenda kumtafuta kwa mitandao ya kijamii, Instagram hasa anatumia jina la Gwabi Collection, na utaweza kuiona mitindo hii mingi ambao nimeweza kuitumia kwenye video hii. Lakini unaweza pia ukatafuta Tanta Solian ambao ni Nigerian blog ambao nao wanahusika na mambo ya fashion, utaweza kuwapata. Niwatakie utazamaji mwema video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Asante.